Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Na kwenye himizo letu hii leo ningependa tuendeleze pale tuliachia hapo jana, ambapo jana tulianza kwa kuulizana how will this be? Itawezekanaje? Kuna ahadi umepata kutoka kwa Mungu, kuna ndoto Mungu amekupa pale, unatamani iweze kutimia na unajiuliza hii ndoto itatimia vipi? Unajiuliza, je, nitapata kufikia kile kilele? Nitapata kufika pale Mungu ameniahidi kivipi? Kuna maswali mengi unajiuliza. Kwa hivyo jana tuliangazia pale kwa kirefu, na hii leo basi niruhusu tupate kuendeleza zaidi. Kumbuka ndani hapa kwenye himizo letu hii leo, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Na hakikisha kwamba iwapo ndio wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapo chini, itakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, no click notification bell, kuna alama kengele, just click pale ndio wewe usiweze kuachwa nyuma kivyovyote vile. Kwa hivyo napozidi pale kwa pamoja, niruhusu tuweze kusoma andiko hapa. Naam, kitabu cha Yoshua sura yake ya 6, tuanzie mstari wa 2 hadi wa 7. Joshua chapter 6 from verse 2 to verse 7. Biblia inasema vipi? Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko ama mji wa Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Yani kila kitu about Yeriko ametia mkononi mwake Yoshua. Naam, verse 3, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita mkiuzunguka mji mara moja, fanya siku 6. Alafu na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Mstari wa 5, kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Mstari wa 6, bali Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano tena makuhani 7 na wachukue tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Mstari wa 7, naye akawaambia watu, piteni mbele mkauzunguke mji, na hao watu wenye silaha na watangulie mbele ya sanduku la agano. Baba, tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Tunakushukuru, tuomba kwamba ukapate kunena nasi kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Naam. Napoangalia katika kifungu hiki tutapata kutambua kwamba ni wakati ambapo Yoshua anaambiwa kwamba mji huu nimekupa pamoja na wote ambao wanakaa ndani, yani pamoja na wale ambao ni maafisa wa polisi, useme kama nyakati zile kulikuwa na wa polisi, nimekupa pamoja na walinzi na kila na wafalme na mfalme na kila kitu. Yani unapewa mji pamoja na manyumba na kila kitu. Kwa hivyo anapoambiwa, hata akiwa wewe si utasherehekea useme wow, nimepewa mji. Ngoja basi uone baada ya kupewa mji what happens next. Baada ya kupewa mji what happens next ni kwamba twaulizana, of course twaulizana pale itakuwaje, itakuwaje. Kwa hivyo baada ya kupewa mji akapewa maelekezo. Akaambiwa kwamba mwende kila siku mnazunguka huo mji mara moja, mara moja, alafu siku ya 7 mzunguke mara 7, bla bla bla. Akawaambia maelekezo. Na nikawa najua kwamba wakati mwingi tunapojiuliza kwamba how will this be, nikwambie formula ya pekee ni Mungu aliye nayo. Na ombi langu asubuhi ya leo ni kwamba huyu Mungu ambaye ana formula ya maisha yetu, huyu Mungu ambaye ana formula ya breakthrough yetu, akapate kutupa formula. You know, wakati tulikuwa tunafanya mahesabu shuleni ama mfanya mtihani, exams na kadhalika, wakati mwingi tungefika mahali, especially kwa hesabu, ungefika mahali ambapo unaangalia unaona ungeanguka ama upate right kwa sababu ya formula ambayo ulitumia. Kuna uwezekano kama ungetumia formula mbaya, ni pahala ambapo yafaa utumie pi r squared na wewe hujatumia hiyo, umetumia BODMAS, basi hapo umeanguka. Ni pahala ambapo ulikuwa unahitaji maybe utumie another formula na hujaitumia, umekuja kutumia nyingine, utafeli. Najua majenzi wa sasa labda hanielewi, lakini naongea kuhusu mambo ya BODMAS, nyakati zile sijui bado ipo kwa CBC. Naam. Kwa hivyo ninapoangalia pale ni kwamba kuna formula ambayo wahitaji ili upite exam.
Na katika haya Mungu ametupa ahadi nyingi kwenye maandiko, na hizo ahadi zote kila mmoja, ili upate kile ambacho unatazamia kupata, there is a formula to it. Kuna vile ambavyo unaweza ukakipata. Kuna watu ambao ili upate kazi ilibidi usome. Ukishasoma umefika kidato cha 4, sawa, wanasema tunataka watu wa kidato cha 4, hiyo ni formula kwako, umepata hiyo kazi. Kuna watu ambao ilibidi wapate degree, kuna watu ambao ilibidi na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kila mmoja kwa somo kuna formula yake. Na vile vile pia kuna wengine kwa promotion kuna formula yao. Kuna wengine labda kwa ndoa wana formula yao. Na ombi langu asubuhi leo ni kwamba huyu Mungu akapate kukupa formula yako. Mwambie tu Bwana, Bwana nipe formula yangu. Maana kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kila mmoja formula yake ni tofauti ya nyingine. Kwa hivyo ni vema Mungu akupe ya kwako. Kuna tu ile formula. Kuna mtu mmoja alifika mahali akawa anatoa ushuhuda akisema kwamba kuna msimu fulani mvua haikunyesha vile ambavyo alitarajia, haikuwa imeanza hivyo. Unajua kuna venye inaanza. Kwa hivyo haikuwa imeanza hivyo, msimu huo umeanza ukiwa hafifu kidogo. Na kwa sababu ulianza ukiwa hafifu kidogo, akafika mahali akashindwa atafanyaje. Na Mungu akamwelekeza badala ya kupanda vile ambavyo watu wapanda, maybe wao wanapanda mahindi na maharage na kadhalika, Mungu akamwelekeza panda ndengu. Ndengu akasikia akashindwa, ndengu huko hatupandangi sana. Mungu akamwelekeza panda ndengu, na akapanda ndengu. La ajabu ni kwamba mvua ilionyesha ilikuwa just enough kwa ajili ya upanzi wa ndengu, lakini was not enough kwa ajili ya vitu zingine. Watu wakilia huko wameungua, vitu zao zimeharibikia shambani. Yeye alikuwa anashukuru Mungu kwamba Mungu alimuelekeza. Anasema alivuna. Alivuna. Kwa nini? Kwa sababu alisikia sauti ya Mungu na akajua formula. Formula yake ilikuwa kwa ndengu. Naposema hii formula, natumai basi unapata kunielewa kwamba ni kitu ambayo, idea ambayo Mungu anaweza akakupa. Iwe ni idea ya biashara. Mungu anakupa tuka formula fulani ya biashara. Na unapata ukitumia hiyo formula, things are okay. Wengine wanabaki kule wakishangaa, wewe ulitoboa aje? Wewe ulifaulu aje? Na kisa na maana si kwamba wewe ulifaulu aje, ni formula ambayo Mungu amekupa. Unajua Mungu anaweza akakupa direct, na ama vile vile pia anaweza akatumia mtumishi wake, anaweza akatumia mchungaji. Ukiangalia kwenye 2 Kings chapter 4 verse 1 to 7, tutapata habari kuhusiana na mmoja ambaye ni mama mjane, amebaki mpaka nena anatoa ushuhuda, anasema unajua mume wangu alikuwa ameokoka, najua ingekuwa kama sasa hivi. Angesema mume wangu alikuwa ameokoka na ameacha madeni na wale wadeni wake wanataka kuja kuchukua watoto na kadhalika. Kwa hivyo hapa nimefika ni kubaya. Kwa hivyo angeweza kuelezea hivyo. Lakini napoangalia pale alipoenda akaongea na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akamwambia una nini kwa nyumba? Akagundua kwamba alikuwa na chupa ya mafuta, akamwambia lete. Na kwambia mafuta ilimiminwa kwa chupa zingine zote zikajaa, lakini haiishi. Na kwambia kwamba yani alipoenda kwa mtumishi wa Mungu alipata formula kutoka kwa huyu mtumishi. Nikwambia kwamba usije ukafika mahali ukadharau mchungaji wa kwako. Usije ukafika mahali ukamchukulia hivi hivi tu, kwa sababu wakati ambapo ako pale Mungu anaweza akamtumia kukupa formula. Akwambia tu kitu. Mwambie tu, hey, unajua hivi. Hivyo tu. Na hivyo basi mambo yanabadilika. Kwa hivyo popote pale ulipo, Mungu ni mwaminifu, anaweza akakupa formula. Ni ombi langu akapate kutupa formula siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao walifutwa kazi, watu ambao ndoa zao ziliharibika, watu ambao biashara ziliisha, kisa na maana hawakujua formula. Hawakuelewa kile ambacho Mungu anaelekeza kufanya. Na ndiposa basi nasema asubuhi ya leo kwamba ni ombi langu kwamba Mungu akapate kukupa formula ya kupata kile ambacho hahitaji. Pengine labda formula yako ni fasting. Pengine labda formula yako ni kuamka tu usiku, kuwa na ile midnight prayers. Pengine formula yako, kuna different formulas ambazo Mungu peana. Kwa hivyo Mungu akupe formula kwako. What works for you, because what will work for me might not necessarily work for you. Kwa hivyo huenda labda ya kwangu isiwe ya kwako, lakini pia kuna uwezekano ziwe same, we might share notes. Lakini basi nikwambie hivi, kulingana basi na andiko hilo, pata kwamba ni ombi langu kwamba Mungu akaweze kukupa formula kwa jina la Yesu Kristo. Sijui yako ni ipi. Inanikumbusha mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alifika mahali kikawa kimemumania, anashindwa atafanyaje. Na alipoangalia kwa familia yao, wamesoma, maisha imeendelea vizuri, lakini wote hawana kazi. Wamesoma kiasi, lakini wote hawana kazi, wanahangaika tu na kadhalika. Kilichofanyika ni kwamba akafika mahali akaamua, acha niende kutafuta Mungu, nijue kwa nini kwa familia. Maana si kwamba hao ni wapagani, ni wauzaji wa dawa za kulevya na kadhalika, kama wanafanya vitu ambavyo labda kila mmoja angesema hii ni quotes, hii ni maovu sana, Mungu amekasirika na hapana. Akaangalia na akaenda kwa Mungu. Alikuwa anafanya kazi ya hawking. Alipouza vitu zake zote zikaisha, hakununua stock. Akaenda akapeleka pesa kwenye benki. Akaenda wapi? Akaenda mlimani kuomba. Na katika kule kuomba, akiwa amebakia siku moja akiomba, Mungu akamuonyesha, akagundua kwamba kumbe kwa familia yao kuna watu wale mababu za wale wakale, kuna wale walikuwa wametoa Zile sacrifices wamezitoa, ma sacrifices, wakiongea, wakipanga, wakiongea maneno ambayo kwao walifikiria kwamba inasaidia familia, na kumbe walikuwa wanafunga familia, na ni mababu wa kule nyuma. Kwa hivyo hakujua, na ndipo sasa Mungu amfunulia, akaona vile ambavyo vilivyo, na akafika mahali akatamani suluhisho, na baada ya kutamani suluhisho pale akawa, kwa sababu ako na shida, anashindwa nini, akamwelekeza akamwambia, you see, sacrifice iliyotolewa wakati huo, hakuna mtu kwa familia yenu, licha kwamba mwaenda kanisani, lakini hakuna mtu ambaye alishatambua hayo, na hakuna mtu ameshai cancel, ashaifika mahali akatoa sacrifice nyingine to counter the other one. Kwa hivyo basi akamwelekeza, unajua hajaambiwa ni sacrifice ya pesa ngapi ama nini. Jamaa akatoka pale, ni mtumishi wa Mungu, akatoka mbio, akaenda benki, akachukua zile pesa ambazo alikuwa ameweka zenye atarudia kufanya hawking, na akaenda akatoa kwa kazi ya Bwana. And let me tell you, baada ya kutoa hivyo, anasema hata siku hiyo alikuwa anamaliza kufunga, kulikuwa na mtu akisafiri kwenda town. Kwa hivyo akapewa lift na kufika town akapatana na mtu ambaye anasema amemtafuta sana, hamuoni, akampatia bahasha. Akifika nayo kwa nyumba, maana ameogopa, inamuuma tu, anashindwa, nini kwa hapo ndani. Kufika kwa nyumba akapata ni hundi la pesa. Pesa ambazo alikuwa hajashika kwa muda mrefu, lakini akapata na ni zake amepewa. Mungu ni wa ajabu. Kwa hivyo kile ambacho nakujuza kwa wakati huu ni kwamba Mungu akupe tu formula, upate kujua ni lipi la kufanya kwa wakati upi, and that will work for you. Mungu akutende wema. Tupate kuendeleza zaidi hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mungu awe pamoja nawe katika hali zote, na zaidi akupe formula that will work for you in Jesus name. Amen. Amen. VMM kipenda Victor Mandala wanakumbusha kwamba baada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema kwako wewe ambao ungependa kutoa sadaka za kwako ni sawa. Kwa hivyo nambari ya kutumia ni 0722 24 39 49. Nambari ya kutumia pale ni 0722 24 39 49. Na kama unataka, unahitaji la maombi, ungependa tuombe kwa pamoja na kadhalika, unaweza kutumia nambari hii. Iwapo basi ungependa tuombe kwa pamoja na swali, maoni ama vile vile pia hitaji la maombi, unatuma kwa 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo tuma pale na Bwana akutende wema. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. God bless you. Na katika yote jua kwamba Mungu ako na ile formula yako. Ni ombi langu akakupe ufaulu maishani kwa jina la Yesu. Amen. Shalom. God bless you. Bye bye.